Mwanaharakati na harakati za mtaa.
Kwani mwanaharakati ni nani?
Ya wapenzi watazamaji wa SKG TV bwana, hii ni moja ya kitu kikubwa sana hapa wilayani Sikonge siku ya leo kwenye mwanaharakati na harakati za mtaa. Siku ya leo bwana, tumekutana na msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava na mpaka sasa hivi ana hit nyingi sana ambazo ameshaachia baadhi, lakini baadhi zingine atazizungumzia yeye kama yeye, kama mwanaharakati, mpambanaji, mtafutaji wa hali ya juu kabisa. Bwana, utakuwa nami wananiita Van D Van Benikimi HMVD 808 ndio jina langu. Bwana, tuko na Suma Mnazareti right here. My brother, karibu sana wilayani kwetu bwana.
Da, asante mwanangu. Niambie.
Mambo ni mengi sana hapa mjini, gudi sana bwana.
Gudi. Yeah.
Sisi tunakukaribisha sana Sikonge hapa.
Mm.
Moja ya kitu ambacho sisi tunakifanya hapa ni kwa wale wanaharakati, wapambanaji, watafutaji, kuna mambo mengi sana ambayo wanakuwa wanapitia, hasa kwa wenyewe wasanii kwenye game la Bongo Flava.
Yeah.
Kuna changamoto nyingi sana, pia kuna mafanikio pia. Juzi kati hapa niliona Wasafi TV pale ulikuwa una interview, ukasema ulikuwa uko na conflict na Diamond Platnumz bwana, ukashuhudia ile interview kwamba ukasema kwamba Diamond ilikuwa kwamba watu walipelekwa pale kwa ajili ya kumzomea kwenye show, lakini wewe ulikanusha ukasema bwana sio wewe. Hivyo vitu vinatokea sana kwenye masuala ya wasanii kama nyie. Hivi inakuwaje yani mpaka watu wanatengeneza hivyo, au inakuwa ni kiki au inakuwaje?
Ile story ni ya muda, ina 9 years almost or 10 years back nyuma huko.
Yeah, ndio ndio
Ni issue za zamani 2013, so kulikuwa kuna show ilitokea hivyo, misunderstandings zikawa hivyo kwa sababu tulikuwa tuna mfarakano kati yangu mimi na yeye.
ndio.
By that time Chukua Time ndo ilikuwa ina hit sana Afrika Mashariki na Kati, so misunderstandings zilikuwa ni zangu mimi na yeye kimya kimya, hakuna anayejua kwamba sisi na yeye mimi na yeye tuna changamoto, hatuelewani na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So kilichotokea nakumbuka ilikuwa labda ni viwanja vya Posta, sijui Leaders, sehemu kama hiyo ilitokea, alizomewa na nadhani ni ile show ambayo alivua bukta akaonesha boxer, alivua suruali, walishusha hivi na madensa yake.
Eh, eh,
Nadhani ni hiyo. So kwa sababu tulikuwa na mfarakano, alihisi kwamba ni mie ndo ambaye labda nimepeleka wale mashabiki na nini, so nikapewa tuhuma hizo, lakini zikaenda zikafa kwa sababu ugomvi ule ulikuwa ni kila mtu anamtunishia mwenzake misuli.
ndio
Mi nilikuwa niko kimya na yeye pia alikuwa yuko kimya, hakuna anayesema chochote kwenye vyombo vya habari.
ndio
Tulikuwa tunavutana chini kwa chini, ndani kwa ndani, kila mtu anaogopa kuwa wa kwanza kusema kwenye vyombo vya habari. Yeye akinitegea mimi ili nionekane labda na tatizo naye, lakini pia mimi nikimtegea yeye nione kama atapeleka kwenye vyombo vya habari.
ndio.
Kwa hiyo kila mtu alinyuti kwa ajili ya kutegeana. Mwisho wa siku ikapita, so tulikuwa tuna flashback Wasafi, tunajaribu kuwakumbusha moja ya vitu ambavyo sitovisahau. Waliniuliza vitu ambavyo sitoweza kuvisahau kwenye game ambavyo nina kumbukumbu navyo, nadhani ni miongoni mwavyo hivyo pia.
Yes.
Yeah.
Pia ulizungumza pale, nikusikia kwamba ulizungumza kwamba ile Chukua Time wakati inahitaji kutoka, kwamba aliyekuwa anahitajika kushirikishwa mule alikuwa ni Diamond.
Yeah, Chukua Time na Ommy Dimpoz, ya mtu wa kwanza kumpa biti alikuwa ni Nasibu. Nilimpa Nasibu, akaniambia atafanya. So hata biti kwanza haikuwa ile ambayo ilitumika na Ommy, ilikuwa ni biti tofauti kabisa.
Ndio.
Ilikuwa muundo fulani hivi, lakini idea ilikuwa ni ile ile ya ngoma. So kilichotokea hakupata nafasi, mambo yalikuwa mengi, aliingiliana mambo yake akashindwa kuifanya, so akaifanya Ommy. Ilikuwa hivyo ya.
Basi Chukua Time bwana ilienda, ilichukua time sana kweli, watu walikubali, mziki ukaenda, Suma akawa Suma Town ikawa ni jina Chukua Time, mademu wakiachwa, hiyo ndio ilikuwa dedication song wao. Pia kuna ngoma hapa zimekuja sasa hivi, ngoma na Road Music, alafu kuna ngoma fulani hivi umeachia hip hop fulani hivi kwamba unazungumzia ile collab ya Nandy na Raymond iko wapi bwana? Sasa watazamaji na wapenzi wa SKG TV, wanaharakati na waharakati wa mtaa wanataka wajue kwa nini ilikuwa Nandy.
Hii ngoma ni hip hop, ni michano, nilijisikia kuchana, nikaamua tu kuchana kwa sababu muda mrefu nilikuwa sijachana, na originated mimi ni hip hop rapper, ni rapper kabisa wa hip hop mzuri kwenye hii industry, watu wananifahamu, nilianza huko.
Ndio,
So nilikuwa nataka kuwashtua mashabiki wangu na kanuni ya hip hop ni kuzungumza ukweli.
ndio,
So ilikuwa ni sehemu ya kuzungumza mawili matatu ambayo yako kwenye game lakini yanaendelea mtaani na vitu vingine kama hivyo.
sahihi sahihi,
So haikuwa personal wala hakuna mtu ambaye alimwataki mtu. Pale nilikuwa nazungumzia project za watu ambao wanachat na DM na wasanii labda kutoka nje, alafu wanatuonesha, alafu baadaye hatuoni mwendelezo wa project zao zikitoka na wale ambao walikuwa wanachati nao.
ndio, ndio.
So tumeanza kuona hivyo ni muda mrefu, tulianza kuona kwa watu mbalimbali huko nyuma. So ilikuwa ni sehemu huwezi kutaja majina yote. That's why ukiangalia unaona Madee aliposti akamtagi Roma, akamwambia Roma, huyu mtoto amekuimba na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni katika kumesha, hakuna issue yote personal, ni katika kutoa maelezo na kuzungumza kutokana na yanayoendelea kwenye game ya.
Basi inavyoonekana sasa, mziki wa hip hop ni mziki fulani hivi ambao hauhitaji kuficha, watu wanatakiwa wapate uwazi. Basi moja kwa moja tukisema tunazungumzia harakati, mi najua Suma umepitia harakati nyingi sana mpaka kutoka mpaka kufikia hapa. Changamoto gani kubwa ambayo uliipata mpaka sasa hivi huwezi kuisahau kwenye kuwaso kwako kupambania kwenye hili game la Bongo Flava?
Kila unayemuona ametoka akafanikiwa kwenye mziki, kuna changamoto zake alipitia. Changamoto haiwezi kuwa moja, mbili, wala tatu wala nne.
Ndio,
Kuanzia nyumbani kwenu, kutoka mtaani kwako, kuandika nyimbo studio na watu kadhaa kurekodi, alafu mpaka taifa zima, kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji, watu wakujue.
ndio.
Lazima upitie moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Kwa hiyo almost kwa kawaida siwezi kusema nina changamoto gani ambayo naikumbuka, kwa sababu kwanza ni zamani, ni zamani sana, lakini changamoto huwa ni nyingi sana, binadamu kupambana mpaka kutimiza malengo, kwa sababu kutoka kuwa underground mpaka kuwa famous, watu wakujue kwenye taifa au kazi yako ifike, lazima upitie mambo mengi, yawe ya kifedha, utapitia mambo ya kawaida, yani mambo ni mengi sana, huwezi kuzungumza changamoto yoyote.
Ndio.
Kiufupi tu kwenye mapambano yoyote changamoto hazikosi, na changamoto ni nyingi nyingi sana.
Ndio.
Nadhani unaona kila vijana ni wengi wanapambana kutaka kuwa maarufu kwenye game, wanashindwa mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, vijiji mbalimbali, kuna wasanii kibao kila sehemu.
Ndio. Sahihi sahihi.
Even hapa Sikonge kuna watu wanaimba muda mrefu au wa sasa hivi wameanza, wanapambana pia kutaka kutafuta njia wafike sehemu ambako labda sisi tulifika au zaidi ya hapa tulikofika sisi, wao waende mbele zaidi, lakini hawaendi, hawatoboi. Kwa hiyo iko hivyo ya. Hiyo ni mifano midogo ya kuona kwamba changamoto zinakuwa nyingi.
Basi kwa ushauri kwa wale underground ambao wengine ni wadogo zako, wengine labda umewazidi umri, unawashauri nini kwenye game hii ya Bongo Flava?
Wakaze, sina cha kumshauri mtu, industry na mambo mengi. Kikubwa una talent. Ukishaona talent ipo na unaweza ukaona pia wewe una talent, lakini watu wasione kama una talent. Unajua sometimes binadamu hajioni. Unaweza ukaona wewe una kipaji lakini kumbe hauna. Unapambana na mziki ukiamini kuna siku utatoka, lakini kumbe huwezi kutoka milele.
Sahihi sahihi.
Wapo watu wa hivyo, tunakutana nao. Mtu blaza, mimi najua mimi nina kipaji blaza, mziki na nini. Ukimsikiliza unaona huyu hawezi enda kokote, yani kwa kiwango chake alichoumbwa nacho au kiwango chake alichokuwa nacho kwa muda huo, unaona kabisa huyu anahitaji nguvu ya ziada, la anahitaji nguvu ya ziada au afanye mazoezi au ajiongeze sana.
Ndio.
So wale wenye vipaji wanachotakiwa ni kukaza, kukaza bila kukata tamaa, kufanya kazi nzuri ndo silaha kubwa. Ukishakuwa na kipaji hakikisha unafanya kazi nzuri, hiyo ndo njia pekee ya kuweza kufanikisha ndoto zako. Lakini ukiwa na kipaji hauna kazi nzuri, hakuna atakayezingatia kipaji chako, kwa sababu watu wana mambo mengi pia ya kufanya.
Mi bwana Suma nimependa sana. Unajua kwenye game hizi za Bongo Flava na mziki huwa kuna changamoto ngumu sana watu wanapitia, lakini moja ya ushauri ambao umewapa kwamba ni kukaza kwenye game. Lazima watu wakaze, watafute njia, wapite, wavumilie matatizo, shida, kila kitu kwenye game. Mimi moja kwa moja tuzungumzie pia swala lako la hizi ngoma ambazo zimetoka hapa. Kuna ngoma na Lord Music, ngoma kali sana, ngoma imeenda town.
Na kabla ngoma na Lord imetoka ngoma na Chino, nadhani ni kubwa zaidi kuliko na Lord ya tuzizungumzieje?
Na Chino, yeah, Chino. Yeah. Nilipata nafasi ya kuzungumzia Nilipata nafasi ya kuisikiliza sana ngoma ya Lodi. Nilipata nafasi ya kuisikiliza nikaona mule ndani bwana kuna vitu umevimba vitu fulani hivi vikali sana. Basi tuanze kuizungumzia hiyo ya Chino. Ya Chino bwana, Chino ni msanii fulani hivi ambaye anaimba sana amapiano style. Amapiano style inakuwa ni muziki sasa hivi ambao una hit. Uliwaza nini kupata hiyo idea ya kufanya kazi na Chino? Kwa sababu Chino ni amapiano, hapo ni hip hop, hip hop. Mara nyingi watu wa hip hop kwenye beat za piano huwa wengine wanafiti, wengine hawafiti.
Tusha rap sana kwenye beat tofauti tofauti. Those days back watu wanajua, ukisikiza mabiti ya Chukua Time, Matukua Ngapi, Maasante ni maafro pop yale, mabongo flavor. Kwa hiyo tusha rap kwenye beat za bongo flavor na mabiti mbalimbali tofauti tofauti na midundo ya hip hop. So hatuwezi kushindwa kurap kwenye midundo ya mapiano kwa sababu ni midundo ile ile ambayo kick na snare zinatembea vile vile. That's why haikuwa ngumu, ilikuwa rahisi tu. Idea ilikuja, kuna mtu yuko South Africa nilimshirikisha, akanipigia chorus, anaitwa Jack yuko Johannesburg. Baada ya kunifanyia chorus nikaona nani nimweke afanye verse au nimalize mwenyewe, nikaimaliza mwenyewe. Baada ya kuimaliza nikaona no, ngoja nimwambie Chino afanye kwa sababu ni mdogo wangu. Nikamapproach, hakuwa na ushindani wowote, akaniambia brother njoo. Nikaenda studio kwake tukafanya, tukamaliza project, tukashoot video ikaingia mtaani, watu wakaenjoy kwa sababu ndo nilikuwa nimetoka kutangaza comeback na kama miezi kadhaa tu. Nimeachia Freestyle Season 7 video,
Yes.
ikafata ile katika mwendelezo wangu wa kutoa ngoma back to back. So ilikuwa hivyo, haikuwa na ugumu wowote kwa sababu Chino anajua mimi ni nani, na bahati nzuri mimi ni moja ya watu ambao walikuwa wananishabikia pia, ni kaka yake, lakini pia watu ambao washabeng sana ngoma zetu na washacheza sana ngoma zangu kwenye matamasha mbalimbali huko nyuma. So hakukuwa na shida yoyote kukubali kufanya kwa sababu anajua huyu ni brother, lakini pia ni mkubwa kwenye game kwa muda mrefu. So akafanya, tukamaliza project ya
Mimi naona tumepiga stori nyingi sana, tumeongea, watu wamefahamu changamoto, vitu ambavyo unavifanya nini.
Chaka tuchaka. Lakini kwa Sikonge hapa sio chaka, ni wilayani. Kuna lami pia. Ukimwambia mtu ni chaka hapa, aliozaliwa hapa, ambaye amekuwa hapa, anakuwa anashindwa kukuelewa, anakuona sasa hapa kijijini vipi, hapa ni wilayani, hapa ni mjini, kuna mkuu wa wilaya, kuna mifumo yote iko hapa, kila kitu kipo, mtu hawezi kuelewa.
Lazima akupinge.
Lakini kwa sababu zinakuwa ni show ambazo mtu anakuwa anaunga kutoka eneo moja kwenda nyingine, zinakuwa zinaitwa chaka tu chaka. So hizo ni katika mapambano watu wanafanya, wasanii mbalimbali wanafanya.
Yes.
Hivi tunavyoongea kila mtu yuko kwenye tour yake na wengine wako maeneo mengine mengine. Wanaendelea kuzunguka watu kutafuta riziki na nini na nini. Unapokuwa umeachia project, kuna wakati wa kukaa nyumbani na kuna wakati mtu unaboreka pia. Dar es Salaam inachosha kwa sisi ambao tumezaliwa pale, tumekuwa pale, tunaishi pale. Kuna wakati una hamu pia ya kutoka, bora ukapambane zaidi, kwa sababu unaona niko nyumbani tunaangalia movie, nimeachia project inachezwa kwenye TV, inachezwa redioni.
Yes.
So muda huu ambao sina project, kwa nini nisiende kupambana kuangalia moja mbili tatu na kukutana na mashabiki wangu, kuona pia je, wigo wa mziki wangu unaendelea kwenda wapi? Je, unatanuka au umestaki au umeisha? So inasaidia pia hii kujua watu na kujua ukubwa na wigo wa mziki wako mtu ya.
Basi mi nikushukuru sana mwanangu Suma, kwa sababu siku ya leo bwana kwenye Choma Day na Suma Mnazaleti pale King Palace Club mambo ni mengi.
Mimi nikushukuru pia.
Yaani watu wanatakiwa watokee, watu wanatakiwa wapate vibe, watu wanatakiwa waenjoy, wacheze mziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja tu mimi nikushukuru kwa sababu tutakutana tena kule juu club kwa sababu ya kuvibe usiku wa leo. Wapenzi watazamaji wa SKG TV, tulikuwa na Suma Mnazaleti.
Yeah.
Suma, kabla hatujaondoka hapa kwenye kipindi, tupe kidogo hata freestyle kidogo hapa, wapenzi watazamaji wa SKG TV waenjoy kwenye
Mashabiki ya mweleweki, walokomenti Clown ndo walokomenti Wasafi, walokomenti kwa Zuchu ndo wamekomenti kwa Nandy. Mashabiki ya mweleweki, kati ya Lunya na kila mnampenda yupi? Ona sasa mlivyo nuksi, hakuna mnachowaza zaidi ya kuchochea ugomvi. Maarifa yapo Kibaha, Arusha kusharegea, mapenzi ndo yanafanya dogo janja anapotea. Mkubwa Madii, Tiptop inanihusu mi, nasubiri maelekezo mtoto wa nyumbani. Uchawi upo jamani, hamjashangaa. Jabiri Saleka trendi, kisa suti tu kuvaa kuvichaka. Ona rikepu za Armando, Eti show ya Chris Brown ya difanane na Rayvanny, ataongee nini? Taylor Swift hawezi kuwayami. Kama unajua unipendi, basi raundi hii umekwisha. Nipo nipo sana wanangu, ndo kumekucha, mpaka re mpaka che mpaka sina vina mpaka niwe mzee, simu asipige wakina Amina. Bongo bana, msanii akichati na star tu wa mbele anaposti kutuvuruga.
Ah, Suma Suma. Da bwana, ni hatari sana.
Nandy alichati na Usher Raymond mpaka leo kolabo haijatoka. Yani mtani balaa, mtani kisanga, koma savaa ndo aje tupanga bana. Tukutane King Paris usiku wa leo tunakiwasha pale Choma Day, Ijumaa, Friday hala.
Bwana, wapenzi watazamaji wa SKG TV, ulikuwa nami Van D Van Benekim HMVD H08. Ni namba tatu tu ambazo zinakuwa zina trend na zinatamba sana hapa mjini kwetu bwana. Tulikuwa na SUMA MNAZARETI. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu ya SKG TV ili twende sawa. Hii ni
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.